Assalamu alaikum, hello everyone, karibuni Hadija's Kitchen. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yote ninayoposti. Makinika nami hadi tamati. Na leo jikoni nitaenda kujifundisha namna ya kupika Indomie kwa njia rahisi sana na tamu. Natumai mtaipenda na mtaijaribu. Mahitaji yetu hapo, tuko na Indomie, nimetumia mbili hapo, niko na tomato nimetumia mbili ndogo, kitunguu saumu nimetumia piece moja, niko na ndimu lakini si lazima, niko kitunguu na kitunguu maji kidogo nimetumia kimoja, carrot pia niko nayo na niko na pilipili bofu. Weka maji yako kwenye sufuria, wacha yapate moto ama yatokote. Weka Indomie zako. Maji unaweza kuweka lita 1, haina neno, lakini asiwe maji kidogo sana. Zichanganye changanye hapo, usizigonge sana manake zitavurunyika. Hizo unaziacha kwa moto kwa dakika 2 peke yake. Ukiona zimeanza kulegea legea unazitoa, hatutaki ziive sana manake huwa hazichelewi. Hichi ni chakula cha fasta fasta. Kama mnavyoziona hapo ziko tayari, hazikawii yani. Zikiwa zimetoka toka hivyo huwa ziko tayari. Utachukua kichungio chako, utazichuja, utaziweka kando. Hapo tumetumia maji peke yake. Kama mnavyoziona hapo tushamwaga maji yetu. Chukua sufuria yako, weka mafuta yako vijiko 2 vikubwa. Huu mtindo ni kwa wale wanaopenda na ni chakula kitamu sana. Japo yani si chakula cha kushibisha sana, lakini ni chakula kitamu sana sana. Ukiwa na njaa, hichi ni chakula cha fasta fasta. Weka vitunguu vyako, koroga koroga. Kama moto mkali unaweza kupunguza. Weka kile kitunguu tulichokigreti kimoja, kitunguu saumu. Hapa sikutumia tangawizi mbichi, nimetumia kitunguu saumu peke yake. Weka tomato mbili zile ambazo tumekata, koroga koroga hadi tomato zako zivurunyike. Weka karoti zako na pilipili bofu lako, kata pieces ndogo ndogo sana. Kama haupendi pilipili bofu si lazima. Na mimi leo sikuweka dania kwa sababu sikupata dania, lakini haidhuru, bila dania inalika na inakuwa tamu pia sana. Haya, tunaweka hizo sosi za Indomie, hizo zinapatikana hapo ndani ya packet ya Indomie. Kuna wale hawapendi hizo flavors ama hayo masala, unaweza kuchagua. Kama haupendi utaweka chumvi kiasi, but haipendezi na chumvi, inapendeza na hiyo ladha yake. Labda masala kama haujisikii nayo ama haupendi usiweke, lakini mimi natumia masala ndio maana nimeweka. Utakoroga koroga hapo. Kama unataka kupika Indomie like pakti 4, unaweza kuongeza pia tomato, hata kama ukafanya 3 haidhuru. Haya, weka sasa zile Indomie zako ulizozichuja ama ulizozichemsha, utachanganya vizuri hapo. Hichi ni chakula cha haraka haraka, yani ni hata dakika 10 hazifiki. Chakula kitamu, natumai mtakijaribu na mtakipenda.
Hapo nimenyunyizia ndimu yangu kijiko kimoja cha chai, na kama haupendi ndimu si lazima, lakini kama haujawahi kuweka ndimu kwenye Indomie zako na kuadvise ama na kushauri, jaribu kuweka ndimu alafu utaniambia. Na pia kama hautaweka hizo tomato ama vitunguu, ni kama utazichemsha vile vile peke yake alafu uweke hizo vitu vyake ama hizo flavors zake, hakikisha unaweka ndimu, utaniambia kama unatumia ndimu kwa wanaopenda. Indomie zetu ziko tayari, karibuni. Unaweza kuzila kwa juice, lakini si kwa chai, juice yani kitu baridi baridi, manake inawasha. Natumai mtaipenda recipe yangu na mtaijaribu. Asanteni sana kwa kuangalia channel yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayoposti. Nashukuru sana na nawapenda nyote. Mwenyezi Mungu awabariki. Bye bye. Thank you.